Tuzo za muziki za Grammy zimeanza mwaka 1959 na hii ni listi ya wasanii 14 kutoka Afrika waliowahi kushinda tuzo hizi. Kutoka Afrika ya Kusini, Miriam Makeba alishinda mwaka 1965 kipengele cha Best Folk Recording. Miaka 20 baadaye, msanii mwenye uraia wa Nigeria na Uingereza Sade Adu alishinda kipengele cha msanii bora anayechipukia 1986. Kutoka Afrika ya Kusini, kwaya ya wanaume Ladysmith Black Mambazo ilishinda Best Traditional Folk Recording mwaka 1988. Kutoka Mali, Ali Farka Toure alishinda kipengele cha album bora duniani mwaka 1995, kipengele cha Traditional Global Music Album 2006 na 2011. Cesaria Evora kutoka Cape Verde alishinda kipengele cha Best Contemporary World Music Album mwaka 2004. Kutoka Senegal, Youssou N'Dour alishinda kipengele kile kile Best Contemporary World Music Album mwaka 2005. Mzaliwa wa Morocco, mtayarishaji wa muziki Red One mwaka 2010 alishinda Best Dance au Electronic Album. Bendi ya muziki Tinariwen kutoka kaskazini mwa Mali, Sahara, walishinda World Music Album mwaka 2012. Mpiga filimbi kutoka Afrika ya Kusini Wouter Kellerman alishinda mwaka 2014 kipengele cha Best New Age Album. Angelique Kidjo, malkia wa Grammy kutoka Afrika, ameshinda Grammys 5, Global Music Album mara 4 na Contemporary World Music Album mara 1. Burna Boy mwaka 2021 alishinda Best Global Music Album. DJ Black Coffee kutoka Afrika ya Kusini mwaka 2022 alishinda Best Dance au Electronic Album. TYLA kutoka Afrika ya Kusini akiwashangaza wa Nigeria waliotamba mwaka 2023 alishinda kipengele cha Best African Music Performance, kipengele kilichoanzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2023. Kwaya ya Soweto imeshinda mara tatu Best Traditional World Music mwaka 2006, 2007 na 2019. Hawa ni wasanii walioshinda tuzo ya Grammy kutokana na kazi zao za sanaa moja kwa moja. Grammy wanatamka kama original work. Ukiachana na wasanii wengine wa Afrika ambao walishinda aidha kwa kushirikishwa kwenye hizo kazi au kwa kushiriki kwa kuweka vionjo au kwa kuandika kama kina Wizkid na wengine ambao waliwahi kushinda kwenye tuzo hizi za Grammy. Tuzo za Grammy ni tuzo zinazoheshimika zaidi kwenye muziki duniani, na ikiwa msanii anatokea kupata tuzo ya Grammy, basi anaingizwa kwenye kundi la wasanii wanaoheshimika zaidi duniani, na hata mapato yake yanaongezeka kwenye shows mbalimbali, na hata shows zake zinaweza zikaongezeka zaidi.